Yote tumekuja kujionea hali halisi na kuwapa pole waliopatwa na janga hili, kwa maana ya shule hii, wanafunzi pamoja na walimu. Mkuu wa mkoa amewapa pole sana na alituagiza tufike mara moja tuone tathmini ya kilichoendelea na kuona sisi kama serikali pamoja na wadau nini kinaweza kufanyika kurudisha shule hii katika hali ya kawaida na masomo yaweze kuendelea kwa vijana wetu. Kwa hiyo hilo lilikuwa la kwanza, lakini la pili ni kuwapa pongezi na shukrani uongozi wa shule pamoja na vijiji viwili vilivyo karibu na shule hii. Wameshiriki kwa kikamilifu kuhakikisha wanashirikiana na uongozi wa shule hii kuzima moto na kuhakikisha janga lile halijakuwa wala halijaleta madhara kwa binadamu zaidi ya kwa mali za baadhi ya wanafunzi karibia 60. Lakini jingine kubwa ni kuitaka sasa idara ya fire iweze kutoa elimu kwa shule zote, hasa za bweni, kuwa tayari kwa wao kuwa na utayari wa kudhibiti majanga haya pindi yanapotokea. Lakini la pili ni kuwakagua utayari wa shule hizo kuwa na vifaa thabiti, kwamba wapate elimu lakini pia kuwa na vifaa vya kuwasaidia kupambana na janga la moto pindi linapotokea, hasa wanapokuwa kwenye masomo ama nyakati za usiku. Na la tatu ni kuwaomba wadau wa elimu katika wilaya hii ya Mbeya vijijini, wilaya ya Mbeya pamoja na halmashauri zake, kuwaomba wadau kushiriki kikamilifu kwa kutoa michango yao, kwa maana tukio hili linakuja bila taarifa, tukio hili la dharura. Basi tuombe kile wanachoweza, hasa vifaa vya elimu pamoja na vifaa vya kimwili kama nguo na mavazi mbalimbali ambayo yataweza kuwasaidia watoto hawa kurudi katika hali yao ya kawaida na kuendelea na masomo.
Naitwa Ruda Bazili, ni mkuu wa shule hapa Solwezi Sekondari. Ni shule ya bweni, ni ya wasichana, ni watoto wote ni wa kike tulionao. Moto ulianza jana saa 2 usiku, ukaonwa na mwanafunzi mmoja akakimbia kwenda kuwaita walimu na wanafunzi wenziwe, ndio tukakimbia na sisi tuliokuwa kota tukakimbia kuja kuhangaika nao huku, lakini moto ulituzidi. Ulivyotuzidi tukawapigia watu wa fire. Watu wa fire walitupa ushirikiano wa kutoa maelekezo tufanye nini, kusema shirikianeni, mwainfomu wa kijiji, wakaja kutusaidia na wenyewe wakiwa wanafuatilia kwa karibu, ingawaje gari yao ilikuwa ina shida kidogo, wakawa wanafuatilia airport kule kupata gari ya kutoka kule ili iweze kusaidia kuzima moto. Lakini nilivyoona moto tumeweza kuudhibiti, nikawapigia tena kuambia moto tumeudhibiti, na nikaongea na kamanda wa fire akanijibu, akaniambia una uhakika mmedhibiti moto? Nikamwambia tumeshaudhibiti. Ndio, lakini msaada mkubwa sana tumepata kutoka kwa wanakijiji, mkubwa sana. Watoto wote wako salama kwa sababu walikuwa wako darasani. Vitu tu ndio wamepoteza. Kwa mfano hivyo vyumba, watoto waliounguliwa kila kitu ni watoto 55. Wameunguliwa kila kitu chao, wapo kama walivyovaa hizo nguo ndio wako hivyo, magodoro, manini, vyote vimeungua, mablangeti, madaftari, magodoro katika vyumba vyao yameungua kabisa yote, na mablangeti yameungua yote. Nilichokiona kwanza tu kutukimbilia na kuja kimetutia moyo, kimewafanya watoto wameona wazazi wetu wapo na sisi, na nikawaambia, si niliwaambia jana kwamba watakuja? Haya, hao wazazi wenu wamefika. Hata ukiwaangalia sasa hivi wako vizuri tu, ingawaje wengine hawana vitu, hawana chochote, lakini wako.
Jina naitwa James George Mbanga, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mwashoma, na ilikuwa ni majira ya saa 2 za jioni za usiku tulipata taarifa kwamba kuna taharuki ya moto katika shule ya Solwezi. Baada ya hapo, kwa kweli tuligonga kengele kwa wananchi, wananchi walitoka kwa nguvu. Baadaye ndio wakaja kufanya tukio la ushirikiano wa kuweza kuzima moto na kuokoa mali katika shule hii. Cha msingi kikubwa naona ni elimu. Elimu ya fire kwa kweli, wakisogeza huduma kwa wananchi huku itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu jambo ambalo lilikuwa limetokea, wananchi jana walikuwa nazima huu moto kwa jitihada zao na kwa akili zao tu. Kwa hiyo nafikiri elimu ya uzimaji wa moto ikiongezeka itatusaidia zaidi.